Tusomee Yakobo 1:5.
Read for us James 1.
Heri wanaomtumaini Bwana Yesu, ambao Mungu wa Yakobo ni tumaini lao na ndiye msaada wao.
Blessed are those who trust and hope in the Lord, whose hope is in the God of Jacob, and he's their helper.
Hawa wanaheri, wanaheri, wanaheri.
They are blessed. They are blessed. They are blessed.
Haleluya!
Hallelujah.
Uzima wao wa kudumu, amani yao ni ya kudumu,
Their wellness, it's enduring. Their peace is forever,
maana inatoka kwa Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
because it comes from the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo kuanzia 5.
Read.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpungukiwa na dua,
When you have deficiency in prayers, you pray to God.
aombe kwa Mungu. Hakemei yeye, anawapa wote kwa ukarimu.
He doesn't rebuke. He gives all liberally.
Je, wewe unaamini hilo kwamba Mungu hakemei?
Do you believe that? That God does not rebuke?
Hata ukipiga goti, Bwana niokoe hapa na hapa, una hakika atafanya.
When you pray, you are sure that he'll do it.
Kule kuchelewa si kitu, lakini ambaye tumaini lake ni kwa Mungu wao mwanzilishi na kwa Kristo Bwana wetu, kuchelewa hakumfanya akate tamaa.
Lateness is nothing. But the one hoping in God of our founder and Christ Jesus our Lord, lateness doesn't make them to despair.
Anakule kusubiri, anakule kungoja,
They wait.
na kama kuna shaka moyoni,
And if there is some doubt in their life, they seek for the doubt to go.
anatafuta hii shaka iondoke hii. Haleluya!
Hallelujah.
Maana tumaini lake liko kwa huyo Mungu.
Because he's hoping in the Lord.
Shaka yaja, maana pengine shida imekaa muda mrefu.
Doubt comes because the problem has stayed for long.
Iko shida yaweza kuja na ifanane kama haitaondoka.
Sometimes a problem can come and looks like it will not go.
Umeshauriwa, umeomba, kitu kimesimama pale pale.
You have been counseled, you have prayed, but it's still there.
Kimesimama na wewe simama ukimtumaini yeye.
It's there, and you also be firm in it.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani hashindi.
The devil will not overcome.
Kiko pale, nawe simama hapo hapo.
He's there, but you should also be firm.
Kumkiri Yesu ni Bwana.
Confessing that Jesus is Lord.
Kumkiri Yesu ni Bwana.
Confessing Jesus is Lord.
Kinasema amkiri Yesu ni Bwana na kuamini moyoni kwamba amefufuka kutoka kifoni, kinasema ataokoka.
And the one who confesses Jesus is Lord and believing in their heart that he has resurrected from death, he says he'll be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani amesimamisha kitu chake pale, nawe simama kwa Yesu.
Where the devil is firm, be firm in Jesus.
Kesho vile kitapotea hata hutajua.
Tomorrow, how they'll disappear, you'll not even know it.
Kesho.
Tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.